Asante. Habari za saizi jamani. Kama alivyotangulia kusema ofisa habari wa shirikisho, leo tumewaita hapa, tuko na ndugu zetu au partners wetu kwenye mpira wa miguu, kampuni ya Mobibet au maarufu kama Biko. Kwa hiyo leo tunakuja kutangaza rasmi tutashirikiana katika eneo gani katika kuendeleza mpira, katika kumotivate wachezaji, katika kumotivate coaches na watu wengine wote katika ligi kuu ya Tanzania, Tanzania Premier League, ambayo managers wake ndio sisi bodi ya ligi kuu Tanzania. Kwa hiyo kama alivyosema Ndimbo, niko na Geoffrey kutoka Biko na Ahmed Hassan wanatoka Biko, lakini niko na meneja masoko wa TFF Aron Nyanda. Kwa hiyo tuko tayari kutangaza kile ambacho tutakuwa tumekubaliana. Lakini kwa ufupi niseme tu machache kwamba mpira wa miguu ni mchezo ambao unashirikisha wadau wengi, ni mchezo ambao kwa maana hiyo una washabiki wengi, na sisi katika kuhakikisha kwamba ligi kuu na ligi nyingine ambazo ni feeder leagues kwa ajili ya Premier League tunajitahidi kuhakikisha partners wanakuwa wengi, sio tu katika kuhamasisha kama nilivyosema mwanzo wachezaji na coaches na watu wengine, lakini kuhakikisha kwa njia moja au nyingine tuna support team au wadau waliopo kwenye hizo ligi kiuchumi. Kwa nini nasema tuna support? Kwa sababu ndio maana mwanzo nimezungumzia partnership. Sponsorship ambazo tunakuwa nazo kwenye ligi au partnership sio kwamba zina cover expenses za clubs, pengine zina cover expenses za uendeshaji wa ligi. Tungependa iwe hivyo, lakini tunajua changamoto zilizopo. Kwa hiyo katika kuhakikisha hayo makali yanapungua na tunawavuta watu wengi zaidi kwenye mpira wa miguu, ndio maana tunajitahidi kushirikiana na watu wengi zaidi, na ndio maana leo tuko hapa kuwatangaza Mobibet Company Limited kama washirika wetu au partners wetu maarufu kama Biko kwenye tuzo za wachezaji bora wa kila mwezi na coaches wa Tanzania Premier League. Tunaweza tukawa na maswali kwa nini ni sasa hivi na ligi inaendelea, lakini ukweli kama nilivyosema mwanzo, vitu vingi vinakuwa ni process. Mnakaa mwanzo, mnazungumza, mnafika mahali mnakubaliana tutafanya kazi kwa utaratibu gani na kwa maelewano gani. Kwa hiyo cha kwanza kabla Mobibet au Biko hajazungumza, niseme tu kwamba haya makubaliano ni ya msimu wa ligi ambao umeanza, na wote tunafahamu kila mwezi tunatangaza wachezaji bora wa mwezi wa ligi kuu, lakini vile vile tukaamua kuongeza na makocha bora. Uamuzi wetu wa kuongeza makocha bora wa mwezi ulitokana na haya majadiliano ambayo tulikuwa nayo kabla, kuona kwamba why kila siku ni mchezaji, lakini tunataka watu wengine ambao wana mchango mkubwa katika mpira ambao tunaucheza nao tuwafikirie kuwapa ni, of course ni appreciation tu kwamba kutambua kwamba wameexcel kwenye mwezi ule na kuwahamasisha, sio kwamba kile ambacho tutakwenda kuwapa kitakuwa ni kikubwa zaidi. Kwa hiyo kwa kifupi mimi niishie hapo. Niwakaribisha watu wa Biko, wao watazungumzia ni kiasi gani mchezaji bora atapata na kochi bora atapata kwa mwezi. Asanteni.